Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Momo Online TV, ni katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku, ni kukaribishe ni kualike ndani ya ujumbe wa siku. Leo ninaye hapa Ustadh Umar atakwenda kutupatia ujumbe wa siku. Langu jina ni Shaaban Uthmani, lakini unatambua kama Shaabani Alladhi, mzee wa kudunda dunda. Ustadh Umar.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Am nazala ala rasulihi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu, na leo insha Allah, Allah akituwafikisha tutaangalia aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika suratu Al-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Allah anasema mnaweza mkakichukia kitu lakini kumbe ndani yake kuna kheri, na mnaweza mkakipenda kitu kumbe ndani yake kuna shari zaidi. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa picha mbili tofauti kwa mwanadamu. Mwanadamu unaweza kupenda kitu lakini kumbe hicho kitu kina madhara zaidi, lakini pia unaweza ukachukia kitu kumbe hicho kitu kina kheri ndani zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema as-sabru 'inda as-sadamati al-ula, subra ni katika lile jambo la kwanza linapokupata. Kwa hiyo linapokupata jambo la madhara usikasirike na usichukie, asa kheri ikawa ni kheri ndani yake. Mfano, kuna historia moja ya Imamu Malik ibn Anas rahmatullahi alayhi. Imam Anas bin Malik alikuwa baba yake alimchukia mama yake Imam Anas bin Malik bin Anas, lakini ikatokezea yule mwanamke akamwambia kad yakunu alkhairu kaminan fi shari, huenda kheri ikapatikana ndani ya shari, lakini hakuelewa kwa sababu alimchukia kwa sababu ya ubaya wake, kwa sababu hakuwa ni mzuri. Lakini baadaye sasa alivyokuwa ameondoka, akaja karudi Madina, akamkuta kijana ambaye kijana huyo ni Imam Malik bin Anas. Alipokuja kauliza, akasema kwamba huyu ni mtoto wa Anas bin Abi Amr. Ndio akaja kukumbuka kwamba kad yakunu alkhairu kaminan fi shar. Akaja kuyakumbuka yale maneno ya yule mama, namwambia huenda kheri imefichikana ndani ya shari. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, huwezi ukajua kheri iko wapi na huwezi ukajua shari iko wapi. Basi tuvumilie wote tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisiwe muongezi sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Siwe mwenye maneno mengi, basi huenda jambo ambalo wewe ukawa unalichukia ndani yake kumbe likawa lina kheri ndani yake. Yatosha mpenzi mtazamaji kuwa ujumbe wa siku hii ya leo. Kameramani wangu ninaye pale wa kusoma pamoja pia huyo ni director wangu. Nilikuwa naye hapa Ustadh Umar katika ujumbe wa siku. Langu jina ni Shaaban Uthmani, lakini unatambua kama Shaabani Alladhi, mzee wa kudunda dunda. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.